Jambo mtazamaji wa Mlimani TV, ikiwa leo ni Oktoba 4 ya mwaka 2022, jina langu ni Glory Mbwilo, ninakukaribisha kwenye kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi, kipengele cha JAHARA, kipengele cha pili hiki. Na kwa siku ya leo, kama ilivyo kawaida, mmeona jana ilikuwa ni siku ya maadhimisho ya wiki ya akili. Kwa hiyo wiki ya akili imeanza siku ya jana na tunaendelea nayo wiki nzima hii hapa. Kwa hiyo kwa siku ya leo Oktoba 4 nipo na mgeni wangu ndani ya studio anaitwa Sumaiya Mahmud. Tutajadili kuhusiana na afya ya akili kama ilivyo kawaida kwamba hii ni wiki ya maadhimisho ya wiki ya afya ya akili na kauli mbiu yake ni afya ya akili kipaumbele kwa wote. Sumaiya anatokea kampuni ya Mind Garden, ataweza kutuelezea kwa undani zaidi afya ya akili ni nini na taasisi yao inajishughulisha na nini katika kupambana na madhara haya. Karibu sana Sumaiya.
Asante.
Kwanza kabisa tungependa kufahamu taasisi ama kampuni yenu inajishughulisha na nini?
Okay. Kampuni ya Mind Garden Psychological Firm ni kampuni ambayo inatoa huduma za kisaikolojia na kitabia.
Okay.
Yeah, kwa hiyo tunatoa huduma za counseling, psychotherapy, lakini pamoja na all forms of training sessions ambazo pia zinahusu watu wote kuanzia mtoto wa umri wa miaka 3 na mpaka mzee.
Okay. Okay.
Yeah.
Kama tulivyoona kwamba hii ni wiki ya maadhimisho ya afya ya akili. Nyinyi kama taasisi, afya ya akili unaweza kwanza ukaizungumziaje?
Afya ya akili ni utimamu wa mtu jinsi anavyotenda matendo yake, anavyofikiria, anavyoamua, anavyohisi na anavyoonyesha hisia zake.
Okay.
Utimamu kati ya hivyo vyote ni inaishiria ndo afya bora ya akili.
Okay.
Kwa mtu anavyokuwa na hitilafu katika hizo ngazi nne, ina maana hapo anakuwa amepata mental health disturbance.
Okay. Tumeona 13% kwa huu mnamo watu wanaugua hiyo afya ya akili. Chanzo hasa ni nini?
Vyanzo viko vingi, vinategemeana sana. Kuna vyanzo ambavyo ni biological, lakini pia kuna vyanzo ambavyo ni vya kimazingira mtu anapata katika mazingira anayoishi.
Okay.
Husababishwa pia na mfumo wa maisha, lakini pia mwenendo wa maisha ambao mtu amepitia akiwa mdogo, matokeo yake tunaweza tukaja kuyaona akiwa mkubwa, lakini pia ukuaji unaweza katika afya ya akili, mabadiliko ya kitabia yako katika mfumo wa ukuaji. Kwa mtu anavyokuwa na katika ile process ya kukua, akabadilika, akawa tofauti na pengine asiendane na vile tunavyotaraji, basi tunaona na matatizo ya afya ya akili. Wakati inaweza ikawa hivyo kama ikiwa ni hasi, lakini inaweza ikawa hivyo, sio hivyo kama ikawa ni chanya.
Okay. Kwa hiyo ikiwa ni chanya, unaona kama mtu akili yake imekuwa timamu. Lakini ikija kwenye uhasi.
Yes, lakini ikiwa hasi kidogo ndo inakuwa kuna hitilafu.
Okay, sawa sawa. Sasa mtu gani ama mtu wa aina gani anaweza kupata yani matatizo ya afya ya akili?
Mtu yoyote.
Mtu yoyote. Ina maana hata wewe na mimi.
Mtu yoyote anapata matatizo ama anapata hitilafu ya afya ya akili kama tu hataitunza akili yake vizuri, kama tu hatatunza afya yake ya akili vizuri. Na kutunza afya ya akili sio kwani sasa hivi ndo natunza afya yangu ya akili, hapana. Kuna vitu ambavyo mtu anapaswa kufanya ili kuhakikisha kwamba kusamehe, kulala vya kutosha, kula vyakula ambavyo vitasaidia zile ni food supplements, ku expect less, ku accept situations.
Okay.
Changamoto imekutokea, the first step unatakiwa u accept, alafu then uendelee na vitu vingine. Kwa hiyo hiyo yote inaimarisha ama inachagiza ustawi mzuri wa afya ya akili.
Umezungumzia kusamehe. Vipi yani?
Kuna namna ambayo hamna mwanadamu ambaye, mwanadamu kawaida, mwanadamu aliyekamilika, akikosewa hufadhaika, akifurahishwa hufurahi.
Okay.
Kwa kama hakuna kati ya hivyo viwili, ina maana pia unakuwa hujakamilika. Ina maana unapokosewa na ukaona kabisa hapa nimekosewa, na ukaona hauna sababu ya msingi ya kuendelea kukasirika kwa namna moja ama nyingine. Ina maana ukiachilia vitu, unaachilia wewe mwenyewe, unasamehe na mambo yanaenda. Lakini kama haujasamehe bado unakuwa una kitu kinakuumiza. Kwa nini hivi? Kwa nini hivi? Pengine kama uko katika mazingira mazuri ya kutaka kulipiza kisasi, sishauri, ila kuacha vitu, kusamehe, kutoa vitu vilivyokuwa moyoni, inasaidia kuimarisha afya ya akili.
Okay. Kwa hiyo kubebelea vitu moyoni inapelekea mtu kupata.
Haifai. Kupata msongo wa mawazo, depression na vitu vingine.
Okay.
Kwa ambavyo vinaweza vikamsababishia vitu vingi, mtu atashindwa kuthink straight, lakini kushindwa kufanya maamuzi, na pia kujiona labda ni mtu wa tofauti sana, kujishusha thamani, yani kujidisvalue na vitu kama hivyo.
Mm. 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 Okay. Okay. Lakini pia umetaja matarajio.
Mm.
Mtu anakuwa na matarajio makubwa, labda nikimaliza shule lazima niajiriwe, nikimaliza hiki lazima nifanye hivi.
Mm.
Hii inachangia vipi kwenye kupata hiyo?
Matarajio mara nyingi yakiwa hayaendani na vile tunavyohitaji kuona ama tunavyotamani kuona, yanaumiza.
Mm. Mm.
Sio tu kwa mtoto, sio kwa mkubwa, sio kwa mtu yoyote. Mwanadamu yoyote mwenye kutaraji na kitu hakikuenda kama vile alivyokuwa akifikiri, basi hupelekea disappointments.
Mm. Mm.
Na disappointments ndo zinazotafuna akili, zinazoumiza, kwa sababu kama mwanafunzi anapomaliza chuo, anaona nikimaliza chuo nitapata kazi, nitakuwa na familia nzuri, kwa kama vitu havijaenda hivyo, ina maana hapo tayari anaingia kwenye msongo wa mawazo.
Mm. Mm.
Vitu alivyokuwa anavipanga havikuenda vile anavyotarajia.
Mm. Mm.
Lakini kukubaliana, kuaccept kwamba chochote kitakachokuja I have to deal with it, ina maana you must have coping mechanism.
Mm.
Chochote kinachokuja ina maana uendane nacho kwa wakati huo na mazingira hayo.
Mm.
Nafikiri sio nafikiri, inapunguza kasi kubwa ya kufanya, ya kumpelekea mtu kuwa na matatizo ya afya ya akili ama kumpelekea mtu kuwa na stress sana ama depression na vitu kama hivyo.
Okay. Kauli mbiu kwamba afya ya akili kipaumbele kwa wote.
Mm.
Hii wewe unaitafsiri vipi?
Afya ya akili, hakuna afya kama hakuna afya ya akili.
Mm. Okay.
Yeah.
Mm.
So afya ya akili kipaumbele kwa wote, yani kila mmoja wetu, kila Mtanzania, basi afya ya akili iwe ni kipaumbele.
Mm. Mm.
Sio serikali, sio, yani kipaumbele kwa maana mwanadamu mmoja mmoja iwe kipaumbele.
Okay. Mm.
Sio kwamba serikali ndio iwe kipaumbele chake au makampuni kama hivi sisi Mind Garden ndio iwe kipaumbele au taasisi nyingine ama na wadau wengine.
Mm. Mm.
Kwa afya ya akili ni kipaumbele kwa kila mmoja wetu. Kila mmoja wetu akitimiza majukumu yake, ina maana tutapunguza ile athari kubwa ambayo pengine tungewaacha wadau wafanye peke yao, wangekuwa na kazi kubwa ama mzigo mkubwa.
Mm.
Kwa kila mmoja akikamilisha majukumu yake, ina maana ni rahisi sisi zaidi kudeal na situation ambazo ziko very minor, lakini pia kufanya hii sehemu ni mahali salama pa kuishi kwa kila mwanadamu, kufanya jamii na kuwa na jamii productive, kufanya nchi kuwa na watu ambao wanazalisha vizuri, wanazalisha kwa wakati, lakini wako very creative kwenda kutafuta ama kuendeleza miradi tofauti kwa ajili ya manufaa ya nchi.
Mm. Okay. Mm. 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 Sawa sawa. Lakini pia tumeona malezi yametajwa kuwa sababu mojawapo ya kuchangia ugonjwa huu wa afya ya akili. Kivipi labda malezi yanaweza yakachangia hivi? Mm.
Malezi yanatofautiana.
Mm.
Kila mmoja analelewa kulingana na sehemu hiyo wanavyoona ni sawa.
Mm.
And hilo linaweza likachangia kwa maana ya kwamba mtu anavyolelewa kutoka kwao, anatoka kwao anaenda kukutana na jamii nyingine, anataka atreatiwe pengine kama anavyotritiwa kwao, kitu ambacho sio sahihi sana.
Mm. Mm. Nyumbani kwao. Okay. Mm.
Kwa anavyokuta anatreatiwa tofauti, anashindwa kukubaliana na ile hali, ndipo humpelekea mfadhaiko.
Mm.
Lakini watu wanachotakiwa kufanya ni kwamba kuwa na coping mechanism.
Mm.
Akitoka kwao, anatoka na tabia zao, akienda sehemu nyingine aziache zile tabia mlangoni, aingie mle ndani akacope ama akaadapt zile za kule.
Mm. Mm.
Akitoka abebe tabia za kwao, arudi nazo kwao. Hiyo itamsaidia yeye kuto kupata mfadhaiko ama kuto kujisononesha ama kukuwa na hasira, ghadhabu ambazo sio afya sana kuwa nazo.
Sawa sawa. Mm. Mm. Okay.
Yeah.
Lakini pia tumeona kwenye hiyo ripoti iliyotoka kwamba watu milioni 7 wanaugua afya ya akili kwa mnamo huu wameugua afya ya akili, lakini watu milioni 1.5 wanaishi na ugonjwa wa sonona. Huu ni ugonjwa gani labda una mshabihiano wowote na afya ya akili?
Yes.
Mm.
Sonona ni moja ya ugonjwa wa afya ya akili ambayo watu wengi yamkini watu hawajui kwa sababu hawaoni dalili zake.
Okay. Mm.
Labda mtu akiwa hivi anakuwa anaumwa hicho kitu.
Mm. Mm.
Mfano nikutolee, Ukiumwa kichwa, ukihisi uchovu, unajua moja kwa moja natakiwa niende hospitali nikafanye vipimo.
Yeah. Mm.
Je, unajuaje kama saizi hapa naumwa na shida ya afya ya akili?
Ah, hauwezi kujigundua.
Huwezi kujigundua, yes.
Yeah.
Kwa ina maana Mind Garden na makampuni ama na taasisi nyingine ndio ziko kuhakikisha kwamba watu wanaenda, zile ni sehemu salama kwa watu kufika kwa ajili ya masuala kama haya.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Yamkini unaweza ukaona uko sawa, lakini hauko sawa baada ya kufika pale, kuelezwa, kupata ile psychoeducation kwamba hiki dalili yake ni hii, ukihisi hivi basi kuna shida hii.
Mm. Okay.
Ina maana unavyokuwa unajifanyia check mwenyewe, unakuwa unagundua okay, nimefika katika level fulani, natakiwa nifanye nini, natakiwa nifanye.
Okay. Mm.
Sonona ni ugonjwa ambao unawasumbua Watanzania wengi.
Okay.
Mfumo wa maisha, lakini mazingira yanapelekea watu wengi kuwa na sonona.
Mm. Mm. Sasa ni watu aina gani? Vijana, wazee ama? Mm.
Sonona inampata mtu yoyote kwa sababu sonona ni msongo wa mawazo uliopitiliza, yani yes.
Ah.
Kwa hiyo inawezekana ukampata kijana ukamwacha mzee, au unaweza ukampata, inategemea sasa na situation uliokuwa nayo, kwa sababu situation ndio inakulead kwenye ile msongo wa mawazo uliopitiliza, stress, stress mpaka depression.
Mm. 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 Okay. Nyinyi kama kampuni mnapokea, yani kwa sasa kesi za magonjwa haya zikoje ukilinganisha na hapo awali?
Ndio. Zinashabihiana, hazipishani pishani sana.
Mm.
Social cases tunapata, hizi medical cases tunapata, kuna environmental issues tunapata, na hizi current issues tunapata.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Maisha yanavyobadilika, mfumo wa maisha unavyobadilika, watu wengi hawakubaliani na yale mabadiliko. Kwa hiyo inawawia wao vigumu kuendelea kucope. Kwa unakuta mtu anapata stress na mimi nafanya hivi, kumbe kuna namna ambayo anatakiwa abadilishe mtindo wake wa maisha ili kuendana na haya mazingira.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunapata vitu ambavyo ni tofauti tofauti, lakini kubwa ni social, familia, masuala ya familia, masuala ya mahusiano yanakuwa ni kwa sababu mahusiano yanabeba sehemu kubwa sana ya maisha yetu.
Mm. Social ni? Mm. Okay. Okay.
Kwa sababu sio tu mahusiano ya girlfriend and boyfriend, lakini kuna mahusiano ya mke na mume, mahusiano ya baba na mtoto, mahusiano ya mkwe na shemeji, sijui mkwe.
Mm. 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 Okay.
Hayo yote ni mahusiano ambayo yanaingia katika package ya social, na kuna familia humo ndani ambayo familia ndio inabeba vitu vyote hivyo.
Mm. Okay. Sawa sawa. Kwa hiyo nyinyi kama za kampuni mnapambana nayo vipi?
Sisi wataalamu wapo na wanashughulikia kitaalamu kama ilivyo taaluma nyingine wanavyoshughulikia katika kada zao.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunafanya jitihada kwa kadri ya uwezo tuliojaliwa kutoa hizo huduma ambazo tunaendelea kuwakaribisha Watanzania wafike, waje wapate hizo huduma.
Mm. Mm.
Bei ni rafiki sana, watu wasiogope, kwa sababu ni bora ukajijua na ukajicontrol kuliko kuto kujijua ukaja ukaingia kwenye kitu ambacho it is almost impossible to control. Kwa watu wafike, watu tufanye nao therapy, tufanye nao sessions kwa ajili ya kuendelea kuimarisha afya zao za akili.
Mm. Okay. Labda kesi mbaya ambayo ushawahi kuipata kuliko zote, unaweza ukatuambia, na huyo mtu labda kama alipata nafuu ama alipona?
Hakuna kesi mbaya au kesi nzuri. Sisi kesi kwetu it's a case.
Mm. Yeah, okay.
Ukubwa wa tatizo, udogo wa tatizo,
Mm.
inategemeana sasa na ni nani analibeba.
Mm. Okay.
Kwa sababu sisi tunaweza ukaja na kesi, ukaona sisi tukaiona kubwa, lakini pengine kwako usione kubwa.
Mm. Mm.
Kwa tukaisolve kulingana na wewe unavyoichukulia, kulingana na mechanism zako ulizokuwa nazo.
Mm. Okay. Mm.
Lakini anaweza akaja watu, mfano anaweza akaja watu wawili, huyu ana kesi hii,
Mm.
umri wake, haiba yake haiendani na ile kesi, lakini mwingine akaja tofauti.
Okay.
Kwa hiyo unakuta ni kama ungejaribu wabadilishane hizi kesi, huyu achukue hii, huyu achukue, lakini kila mmoja na mazingira yake na situation aliyokuwa nayo.
Mm. Hii na huyu. Mm. Sawa sawa.
Na kesi ziko nyingi tu tofauti tofauti.
Mm.
Unaweza mtu akaja pale akawa na shida, alafu ukaona shida sio yeye, shida ni watu wanaomzunguka.
Mm. Ana shida nyingi. Okay.
Yaani shida sio yeye, shida ni watu wanaomzunguka, wametengeneza mazingira ya yeye kuwa na ile shida.
Sio yeye ila watu. Mm. Okay.
So hivi vitu viko coordinated na mazingira tunayoishi, watu tunaoishi nao, mahali tunakotoka, mfumo wa maisha, ndio hizi shida ziko originated huko kimazingira.
Mm. Mm. Okay. Kwa hiyo tunazungukwa nazo saa nyingine.
Yes.
Sasa sisi labda ama jamii kwa ujumla inatakiwa ifanye nini?
Jamii iendelee kuwa kuifanya afya ya akili kuwa kipaumbele.
Okay.
Lakini pia jamii Iachane na kubeza baadhi ya hasara ambazo zinaweza zikawa zinaonekana kwa moja kwa moja kwa vijana wetu.
Mm.
Kwa sababu sasa hizi vijana wengi wamekuwa hawafocus na maisha yao, wamefocus na jamii itanichukuliaje, inanionaje, mimi binti na miaka 35, sijaolewa, sina mtoto, naonekana kama curse kwenye jamii, naonekana sina thamani.
Mm. Mm. Oh, okay. Mm. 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 Yeah.
Kwa hiyo instead ya yule binti kuwa bora zaidi na kuwa na ufanisi mkubwa katika maeneo yake au career wise, anatumia muda mwingi kusononeka, kumfanya ana sasa huko ndo kunadhoofisha afya yake ya akili.
Mm. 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 Sawa sawa.
Sasa unaona shida sio binti, shida ni watu wanaomzunguka wanaomfanya awe vile. Kwa jamii pia ifikie mahali ielewe kuna baadhi ya vitu vinabidi vibadilike, haviko hivyo kama vinavyokuwa, lakini pia image, personality ya mtu, physical structure nyingi pia zinasononesha na zinafanya watu wanapata mental health disturbance.
Mm. Mm. Mm.
Yani, mimi ni mwembamba sana, watu wananichukulia mimi ni mnene sana, mimi niko hivi, mimi yani yale maumbile ambayo sio ya kawaida pia anafanya mtu kudhoofisha.
Mm. Okay. Mm. Mm.
Kwa watu wanatakiwa wa accept, wajikubali, then wa cope na yale mazingira yalivyo, wataishi vizuri.
Mm. Sawa sawa, labda neno lako la mwisho kumalizia.
La mwisho ni kwamba afya ya akili ni kipaumbele kwa wote, sio tu serikali, sio wadau na sio watabibu, ni kila mtu, ni jukumu lake.
Okay. Mm. Mm.
Ustawi wa afya ya akili ya mtu ni jukumu la mtu.
Mm.
Sisi tunakuja kukupa tu additional support, kusaidia pale ulipokwama, lakini sio kwamba usubiri.
Mm.
Afya ya akili sio kama afya ya mwili, tunasubiri uteguke mguu ndo tukusaidie.
Yeah.
Hapana, tunakusaidia kila siku katika mfumo wa maisha, kukueleza kwamba nini cha kufanya, ni kwa namna gani uishi na namna gani unaweza kutunza afya yako ya akili ili usije ukafikia hayo matatizo, hizo changamoto zingine ambazo zinakuletea hitilafu ya afya ya akili.
Mm. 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 Labda kwa haraka haraka, nitajijuaje kama mimi nina tatizo la afya ya akili? Labda tulijue hilo kwanza kabla hatujakuwa.
Symptoms ziko nyingi, zinategemeana, kila mtu na za kwake.
Aha.
Naweza nikasema kukosa usingizi yamkini ikawa ni shida ya mtu ya afya ya akili, lakini kukosa usingizi ni sehemu ya maisha ya mtu kulingana na mfumo wa kazi na vitu kama hivyo.
Eh. Mm. Mm. Okay. Mm.
Haimaanishi kwamba anapokosa usingizi ana matatizo ya afya ya akili.
Mm.
Hapana, mfumo wa kazi umemtenga. Sisi miili yetu, I mean vichwa vyetu viko programmed na matukio yetu ya kila siku, ni kama vile kompyuta unavyoiset.
Okay. Mm.
Kwa hiyo hivyo ndio hivyo, lakini kuna mtu mwingine sio mazingira ya kazi hayamfanyi akose usingizi, lakini anakosa usingizi.
Mm.
Kwa hapo tunaona kabisa kuna shida ya afya ya akili.
Mm. Okay.
Kuzungumza sana sana sana, you don't finish, haumalizi zile mjadala, unaishia katikati, unaanza kitu kingine.
Mm.
Hiyo pia ni moja ya sababu, yani ya viashiria ambavyo tunaweza tukahisi okay, huyu kuna shida mahali.
Ana tatizo. Okay.
Kukasirika kusiko kuwa na sababu, yani kuna vitu ambavyo ukivi-analyze, why do you have to panic?
Mm. Mm.
Ili issue ndogo kwamba ungeweza kufanya vitu moja mbili tatu, lakini mtu ana panic, anakasirika na jazba, yani zile panic attacks.
Mm.
Hiyo pia ni moja ya viashiria, viko vingi sana, lakini kama vinatofautiana.
Sawa sawa.
Ya kuna mtu mwingine by nature yuko hivyo, ni mtu wa kukasirika.
Mm.
Huwezi ukamlinganisha na mtu ambaye ameshaingia kwenye hiyo stage ya kuwa na matatizo ya afya ya akili, anaanza kukasirika ovyo. Kwa hiyo pia inategemea na mtu na mazingira.
Mm. Mm.
Tukikaa tukifanya assessment tutajua viashiria hivi, sasa hivi umeingia kwenye stage 1, sasa hivi uko stage 2, au wewe uko sawa, endelea kufanya moja mbili tatu kwa ajili ya kuendelea kutunza afya yako ya akili.
Mm. Sawa sawa, shukrani sana Sumaiya.
Asante, karibu.
Umetupa elimu ya kutosha sana. Nadhani ndugu mtazamaji wa Mlimani TV utakuwa umeelimika vya kutosha kuhusiana na afya ya akili. Kwa heri kwa sasa.